Tafadhali tunakuomba ukaribie kwenye mic pale.
Mheshimiwa Baba Mhashamu, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa mababa maaskofu, mapadri, wachungaji mlioko ndani ya tukio hili la tabaruku tukufu, Baba Paroko, ndugu yangu, rafiki yangu Father Beno Kikudo, mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani mkoa wa Pwani, amani ya Bwana iwe nasi. Mheshimiwa Baba Mhashamu, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Pwani nachukua fursa hii adhimu kukupongeza wewe binafsi na branches zako zote kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kuziimarisha imani za waamini wetu, kuwalea, kuwaelekeza katika maono yale ambayo amekuja kuyasimamia Mtume Isa au Yesu Kristo, ili wapate uokovu wao wa milele katika maisha yao. Jambo la pili, kwetu sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika sura ya 13 aya ya 82 kwamba, ni nukuu tu, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku, utawakuta wale ambao waliokuwa na uadui mkubwa kabisa kwa watu walioamini ni Mayahudi na mashirikina na washirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, lakini utawakuta wale waliokuwa na mapenzi makubwa kwa waumini ni wale ambao wamesema sisi ni Wakristo. Kwa sababu gani? Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, kwa sababu hawa waliokuwa na mapenzi makubwa kwa walioamini ndani mwao kuna maaskofu, kuna mapadri, kuna watawa ambao wanasimamia imani zao. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu kuwa na mahusiano mazuri na wasiokuwa Waislamu ni jambo la lazima. Mheshimiwa Baba Askofu, nikuthibitishie kwamba paroko wako Father Beno Kikudo ana mahusiano mazuri na wasiokuwa Waislamu. Tunashirikiana katika majambo ya msingi, katika majambo ya kuleta amani, katika majambo ya kuleta ustawi, katika kila lile jambo ambalo dini zetu limetutaka tushirikiane, tunashirikiana pamoja na Father Beno Kikudo. Na mimi ninamwombea kupitia tabaruku hii ya leo, basi ngazi zake na nafasi zake ndani ya kanisa zitukuke. Thank you. Asante sana.